Mimi na familia yangu nimepata kitendea kazi. Sasa hivi nitaongeza bidii ya kulima, nitaongeza pia mashamba kwa sababu nimeshapata kitendea kazi. Nimepata utofauti mkubwa tu, kwa sababu kwanza kabla sijapata mafunzo tulikuwa tunalima tu hivyo bila kujua. Sasa hivi kwanza tayari nimeshachukua mfumo wa tarehe 28 tuliopata mafunzo hapa, nimeshapanda kwa mistari mpunga wangu nikitarajia kwamba nitapata magunia 40 kwa ekari moja. Nimepewa pia mafunzo ya kulima, unaweka mbolea, nilikuwa sijui, sasa hivi nimeshapata mafunzo. Ninalima, ninaweka na mbolea.
Nilikuwa sijui chochote, lakini kwa sasa hivi nimepata mafunzo mazuri, nimeelimika, alafu nikapata kitendea kazi na nitaendelea kulima. Baada ya eka moja nitalima eka 5, ndio napata mavuno mengi. Kwanza nilikuwa sitaki kulima sababu nilikuwa sina kitendea kazi. Sasa hivi kitendea kazi nimeshapata na nitaendelea kulima zaidi.
Kwa maelezo machache walionieleza, ilibidi niwaambie hata wale ambao hawakuwa wameandikishwa wahudhurie yale mafunzo, kwa sababu yalinipa mwanga kwamba mafunzo yale yanaweza kainua kilimo cha mpunga kwa pasenti kubwa sana, lakini pia yanasaidia uelewa wa mbolea ya ng'ombe na mbolea ya kizungu hasa kwenye matumizi ya zao la mpunga. Kwa hiyo nimeliona tofauti itakuwepo kubwa sana, kwa sababu maeneo mengi walikofanya yamefanya vizuri sana, na tunajaribu kuiomba hii kampuni iweke mashindano pia ya wakulima bora ili kusudi tupate kujua kwamba mkulima bora alifanya nini. Kwa hiyo wananchi wanaweza pia wakaenda wakajifunza kwa yule mkulima ambaye amefanya vizuri. Kikubwa kwamba ambacho tumejaribu kuwaeleza kwamba faida ya jembe, hata sisi tumejifunza kama sisi manispaa tunapoteza pesa nyingi sana kwa kuzigawa ovyo. Tungetumia utaratibu huu pia hata sisi ingetusaidia, kwa sababu jembe halina principle nyingine isipokuwa lazima lilime. Kwa kama litalima chochote, beneficiary wa kwanza ni mkulima, wa pili ni manispaa ambayo itachukua ushuru kwenye mazao yale. Kwa hiyo tumewambia wananchi wanaweza kukodisha, wanaweza kutumia wao, vyovyote wanaweza kufanya, lakini mwisho yote ni kwamba jembe litalima. Tumewasisitiza tu kwamba wayatunze majembe hayo ili kusudi mwakani tena wanaweza kutumia.
Mkikumbuka kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo tukifanya vizuri kwenye kilimo, tutainua uchumi wa taifa, uchumi wa familia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sawa sawa kina mama. Kwa hiyo kina mama mmeaminiwa sana kwamba mtafanya vizuri. Majembe haya yatatumika kuongezea maeneo ya kulima, kilimo kitakuwa kina tija, lakini pia matokeo ya kilimo chenye tija ni kuongeza kipato cha familia na taifa kwa ujumla. Tunaelewana wanawake? Lakini hawa wataalamu ambao nimewatambulisha mbele yenu, hawa ndio ambao wako kwenye kata. Naomba tuwatumie hawa wataalamu. Mmewaona au niwatambulishe tena? Hawa ndio wataalamu wetu kwenye yale maeneo, kwenye zile kata zetu. Wako wa kata zote 20. Una shida yoyote ya issue ya kilimo, naomba waone. Wanapatikana sana kwenye zile ofisi za watendaji wetu. Kafata ushauri. Unatakiwa ujue kwamba unatakiwa ufanyeje kwenye kilimo. Kanuni zote za kilimo hawa wataalamu wanazijua na watatuelekeza ili tufanye kilimo ambacho kina tija, chenye manufaa kwa ajili ya familia zetu na taifa kwa ujumla.